Nilijua ndoto mbaya zitaisha hadi nilipomsikia jikoni akipiga kikombe na kijiko. Usiku ulikuwa mzito, ukiwa na giza lililoshikilia nyumba ya zamani ya mbao. Baridi kali ilipita kupitia madirisha yenye ukungu na kuingia ndani ya vyumba. Nililala kitandani, nikijaribu kuendelea na ndoto zisizo na maana. Lakini siku zote nilijua kwa usiku huu haukufanana na mwingine. Mke wangu, mwanamke ambaye nilimzika jana mchana, alikuwa amezidi kuwa sehemu ya maisha yangu hata katika kifo chake. Nilikuwa nimejipa wakati wa huzuni, nikijaribu kuamini kuwa kila kitu kilikuwa kimemalizika, lakini masikio yangu yalikuwa na akili yake. Ghafla, sauti ndogo ya kikombe ikigonga kwenye bakuli la chai iliibuka kutoka jikoni. Nilifumba macho nikijishawishi kuwa ni ndoto tu, lakini harufu ya chai, ile harufu niliyokuwa nimeizoea kutoka kwake, ilipita puani ikanifanya niinuke. Mguu wangu ulinisisimka, lakini mwili wangu haukuweza kuzunguka haraka. Nilipofika kwenye mlango wa jikoni, hatua zangu zilikuwa nzito. Nilipoliona mgongo wake ukiinua kikombe cha chai, hakuwa anageuka. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka kidogo, lakini haikuonekana kukisogeza kwa sababu ya giza. Nilijaribu kusema jina lake, lakini sauti yangu ilibaki kinyume na moyo wangu.
Chai yako iko tayari, mume wangu.
Niliangalia jikoni, kila kona ikiwa gizani. Nafasi zilikuwa chache, na kila kipande cha mwanga kilichokuwa kimeingia kutoka dirishani kilionekana kuwa na umbo la kinyama. Nilijua usiku huu haukufanana na mwingine. Nilihisi kama nilikuwa sio peke yangu, kama kuna kitu kilinifuatilia, kikiwa kimenifuatilia kwa muda.
Kila hatua yangu ilipopiga kwenye sakafu ya mbao, sauti ya kichwa changu ilipiga kuenea ndani ya akili yangu. Nilijaribu kukumbuka jinsi tulivyokutana na mke wangu. Tulikutana katika sherehe ya kijamii, alipokuwa na tabasamu ambalo haliwezi kusahaulika, lakini sasa tabasamu hilo lilikuwa giza lisiloelezeka. Nilijaribu kukimbia, lakini mguu wangu hakunisikiliza. Giza likawa giza zaidi. Nilisikia mlango wa jikoni ukifunguliwa kwa taratibu na upepo wa baridi ukapita kupitia shavu langu. Sauti ndogo ya kimya ikanong'ona kwenye sikio langu, usigeuke. Nilipojaribu kuzunguka kuona kilicho nyuma yangu, macho yangu yalimkuta mwanamke niliyemzika jana, macho yake yakiwa na huzuni ya milele, akitabasamu kwa kimya akisema,
Nilikusubiri.
Ndoto zangu, mawazo yangu, historia yetu yote, yote yalichanganyika. Nilihisi wakati ukipita, macho yangu yakifuatwa na kila pembe ya jikoni, kila kona ya chumba, kila kipande cha giza. Baada ya muda, nilihisi mwili wangu ukitetemeka, moyo wangu ukipiga haraka na sauti ya ndani ikinong'ona, kwa nini umekuja hapa peke yako? Nilijaribu kuzungumza, lakini kinywa changu kilikuwa kimefungwa. Ndoto na ukweli vilichanganyika na nilihisi kama nilikuwa nimefikia mwisho. Lakini giza halikuishia. Mguu wangu ulipigwa chini. Ghafla mke wangu aligeuka kinyume na kila kitu nilichokifikiria. Macho yake yalikuwa ya ajabu, hayana huruma, lakini pia hayana chuki. Alinieleza kwa sauti yenye huzuni na oga,
Muda haujaisha, lakini bado kuna nafasi.
Nilihisi kila hisia yangu ikiruka, kila kumbukumbu ya furaha, huzuni, uoga na upendo ikichanganyika kuwa kizio kimoja cha giza. Nilijua kwamba kile usiku hakikuwa tu kifo, bali mtihani wa roho yangu. Kabla sijapata majibu, taa zikazima ghafla, giza likapita kila kona na mlango wa jikoni ukajifunga kwa nguvu, na sauti ile ikinong'ona tena, uko tayari kuona kile kilicho karibu? Wewe ungefanya nini kama ungemkuta mtu uliyemzika jana akikuandalia kifungua kinywa leo na kuonekana kuwa hai?